Twakushukuru Baba na Mungu wetu kwa sababu umetuhifadhi mpaka wakati huu. Asanti, asanti Baba yetu. Twaomba Mungu wetu ukaja kama upepo, ukatutakasa, ukaondoa kilicho kibaya ndani yetu, ili Baba neno lako likaanguka kwenye rutuba iliyofaa itakayozalisha mia kwa mia. Asanti kwa wema na fadhili zako. Nitakaze, nitumie kama chombo chako. Nateka nyara akili zote, mawazo yote, kwa dakika tutakapokuwa hapa Mungu wetu, tuwe katika uwepo wako. Nena na nafsi zetu Mungu wetu, twajiachilia kwa sababu wewe ni mwema na mwenye haki. Maombi ya imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niseme naitwa Beatrice Wambui wa Kamau, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenifurahisha, amekuwa kimbilio langu na amekuwa rafiki wa karibu. Hakuna kitu cha maana kama kuwa na rafiki wa karibu. Rafiki wa karibu unaweza muita wakati wowote, si ni kweli? Simu yake haiendangi mteja. Naweza pigia my namesake pale, anaitwa kama mimi Beatrice Wambui Kamau, na naweza mpigia anifanye hivi ti, lakini nikimpigia rafiki wangu wa karibu anachukua, si ni kweli? Ninafurahia kuwa na rafiki Yesu na nasema asante. Ningependa leo tuzungumze kuhusu kukuwa kiroho. The topic today, spiritual growth. Ni vyema tumeokoka, ni vyema tuliitwa, na kila mtu aliitwa kwa njia tofauti, na ulipoitwa uliitwa kwa kusudi lake Mwokozi wetu. Aliyetuita alikuwa na jambo anatarajia kutoka kwako. Aliyekuumba na anasema anajua, anakujua mbele ya wewe kuwa katika tumbo la mama yako. Alikujua, alikujua. The Bible states clearly, I knew you before you were formed in your mother's womb. Mwenye alikuumba alikujua. Alikujua kabla ya Mr. and Mrs. Kamau kukutana. Huyo alikufahamu vyema. Alikujua kabla hujaingia katika ulimwengu huu, na akajua utakapoingia katika ulimwengu huu maisha yako anayajua mpaka mwisho. Tunasema yeye ni mwanzo hadi mwisho. Wakati mnakutana na yeye, anataka ukue, anataka uendelee kukua. Na mimi mara mingi ninaongea kuhusu kukua kwa sababu wakati mwingine unaweza pata mtoto ukaona kama kwamba hakui vizuri, jambo lile linakutia wasiwasi moyoni, na unaanza ile furaha inaanza kudidimia. Unaona mzazi ambaye alikuwa na raha, mchangamfu, mwenye alikuwa anatuita kwa baby shower, sasa ni kama kwamba ana withdraw, hataki hata kuwa kwa umati, hataki hata kumtoa yule mtoto mbele za watu. Ni kama kwamba anaaibika, ni kama kwamba hasikii vyema.
Tunapoitwa na Mwokozi Yesu Kristo, anataka tukue, na wakati hatukui pia hasikii vyema. Wakati tunaishi at a stagnant point, hatumfurahishi. Angependa tukue. Leo ninataka kuongea kuhusu vitu viwili, maziwa na nyama. Katoto kanapozaliwa, daktari wanatuambia 6 months non-stop akunywe, anyonye maziwa ya mzazi. Si ni kweli? Ndio aweze kukua vizuri. Tunaambiwa hiyo ndio chakula chake kwa wakati huo. Kwa hivyo sisi wakati tunazaliwa, kuna katika kiroho kuna chakula ya wakati ule. Na ndio Paulo anapoandika barua hii anawaambia, nyinyi saa hii mnastahili kuwa walimu, lakini nyinyi hamjakuwa walimu, mmekuwa tu watu wa kunywa maziwa. Mngestahili kuwa walimu wa neno. Kutoka wakati niliwaita, mngestahili sasa kuwa mmehitimu kiwango, mmekuwa walimu wa neno. Lakini nyinyi hamjataka kuhitimu kwa sababu ya yenu wenyewe, lakini sasa bado miaka hii yote mnataka kunywa maziwa. Na kunywa maziwa ni vizuri, kwa sababu pia katika lishe bora tunahitaji maziwa, si ni kweli? Lakini mimi katika huu umri wangu nahitaji maziwa ama nyama? Kutoka kwa nutrition value, sasa nahitaji nyama ama nahitaji maziwa? Sasa hii sahani yangu inastahili kuwa nyama mingi, kaugali kidogo. Si ndio? Nyama kwa wingi, kaugali kidogo. Ningependa tuangalie mambo haya mawili. Kuwa tunakunywa maziwa. Ametuambia kwamba kuna kiwango cha kwanza alitaka tunywe maziwa, na tukinywa maziwa alitaka tuhitimu twende kiwango cha pili. Kiwango cha kwanza cha kunywa maziwa kinakuwa kiwango kile established in God's principle ama facts. Kuna mambo yale yanakuwa katika stage 1 of our salvation. Doctrines, ili tuwe tumekunywa maziwa katika kiwango cha kwanza. Nimesema hivi, ili tuwe na spiritual growth we have to go two levels. Ya kwanza ama two stages. Ya kwanza ni foundation yenye Paul anasema tunywe maziwa, na ya pili niyo ya kula nyama. Tutaangalia maneno hayo mawili. Ya kwanza, unapoitwa katika ufalme huu, kitu cha kwanza unapata katika maisha yako ni grace. The grace of God. The grace of God is upon you. The grace of God is sufficient in your life. Wakati huo unaweza fanya mambo yote kwa neema ya Mungu. The grace of God falls upon you. It's a lovely stage. Now, ukicompare in the spiritual and the physical life, it is true. Kunywa maziwa hakuna stress. Hata ako katoto kakinyonya kana kuangalia hivi na kana kuchekesha, si ndio? Yaani na kana kuchekesha tu, kako pale tu kana enjoy. So enjoying the grace of God ni kama hako katoto venye kananyonya tu, kakikuangalia kakikuchekesha tu. That is the grace of God. The other thing, in that foundational stage, there is forgiveness. Unasamehewa dhambi zako zote. Na tunapohubiri Wakati tunafanya evangelism tunakwambia njoo ulivyo, vile ulivyo. Yaani hatukuambii kwanza fanya ABCD ndio uokoke. The way you are, you receive forgiveness. Hakuna kitu kizuri. Yaani mimi ninaona tu ni kale katoto tu kananyonya. Hakuna kitu kizuri raha maishani kama kusikia I'm forgiven. My sins are forgiven. Mimi nimesamehewa dhambi. I think it brings karaha moyoni, si ni kweli? How do you feel when you are forgiven? Imagine, okay, let me use my example. As a teacher, nimekuja nimechelewa. Badala ya boss kuniambia, wewe, unajua venye na unajua naweza nipa habari kamili ama kwa muhtasari. The truth, I'm late. Lakini anaweza kuniambia, Beatrice, you are late, but you are forgiven. Don't you think I'll work hard that day? I'll feel good. Imagine, hata si kwa sababu nime-explain, si ndio? Lakini ananiambia, Beatrice, you are late, but I've forgiven you. I think I'll feel good. I'll feel like I want to hug her, si ndio? Kwa sababu in the first place, when you are late, hata unakuja kama unaangalia kama kwamba miguu inaisha nguvu. Ukifika pale unaona kama atakuambia, you are late and lakini anakuambia, Beatrice, you are late, but you are forgiven. That comes with karaha iko. In fact, that day you don't work under stress, si ndio? Just knowing that you are forgiven. So being forgiven our sins inaleta raha moyoni, inatupa nguvu. Also knowing that God is merciful. Foundational stage, it's about mercies. Na hiyo ndio kwa lugha yetu kwanza ile kanisa ya kwanza tulikuwa tunaimba ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩ we tũmama na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe nowe wiki wahota mawĩra makwa mothe matingĩ hingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩehao na maithori nina wĩhia. No, just the mercies of God. Only God is able. Only the mercies of God. Not of good that you have done, not of your works, but the mercies of God. Anakuinua tu hivi. Does it feel good? Does it feel? Eh? Unasikia vyema? Mercies of God. Inakupa raha moyoni, si ni kweli? Hii stage ni ya kusikia mzuri. The other thing that make you feel good, unconditional love. Unconditional love. Yaani anakuita tu vile ulivyo. Hakuambii enda ukarekebishe hasira yako kwanza. Wewe ni mwenye hasira. Warioba kuja hapa. Hebu ona venye anakuambia. Hebu kuja Warioba wewe. Lea, kuja nikuonyeshe venye anakuambia.
Anakuambia like the prodigal, come home. Anakuambia, anakuona kushika. That is the love of God. Yaani anakugojea hivi na mikono yote, anataka muende na yeye. How does it feel? How does it feel? Unconditional love. Mioyo yetu inasikia vizuri tukijua tunapendwa, inasikia raha. Foundational stage, tunasikia raha. Anatuambia njooni kwangu without any condition. Na kila mtu akikwambia fanya hivi, chairman, siku moja tuambie tukuje kwako mlo without any condition. Ebu imagine tutakuja sisi wote. Hakuna mtu hapendi wakati hakuna conditions. Nikikuita birthday, kwanza unaulizaga anataka mchango. Si ni kweli? Si unaulizaga anataka kitu kidogo. Si ni kweli? Lakini hii unconditional, we love unconditional things. Let me tell you, in the foundational stage, it is sweet and we need it. Sikumaanisha si muhimu, ni muhimu na tunahitaji your love so that we can move to the second stage. The second stage ni ya kula nyama. Kula nyama. Second stage, sasa anataka tu advance. Anataka tupige hatua. Anataka tuendelee. Sasa sisi ambao tulipewa bure, anataka sasa the second stage, characteristic moja ya the second stage is sacrifice. Sacrifice ina sound mzuri. Sacrifice ni kusema kuanzia kesho uache kitanda chako mapema, uamke mapema uje hapa, uwe umefika 6, tuombe mpaka 7. Is it not a sacrifice? Is it sweet? Hiyo ina raha moyoni. Ha? Aya, sacrifice. Uache watu wenu na vitu vyenu, uende ukahubiri neno lake. Na hakwambii ati uje kama sasa hivi Beatrice venye anafanya saa hii. Anataka uende mitaani pale uambie chokola. Ni mzuri hiyo. Ina sauti mzuri. Lakini hiyo ndio kula nyama. Hiyo ndio kula nyama. Kujipeana. Bwana asifiwe. Second stage is symbolized by sacrifice. Hapa it's no longer your will. Now it's the will of who called you. Bwana asifiwe. Hapa unaweza kuacha mambo zako. Unaweza kuacha jamii yako. Just because you want to serve God. Now, hapa mambo inabadilika. The first stage, Jesus sacrificed for you. Jesus gave you freely. But in the second stage, it is now your turn to sacrifice for others. Is it easy? No, it isn't. This stage, number 2, is characterized by obedience. Kutii. Kuna wakati mmoja, as we talked with Elder Zipporah, ilikuwa issue yake personal. Akaniambia, Beatrice, the first thing I made a choice to do what God wants. Would you love that? I chose to do what God wants, then I follow what other people want.
Hiyo kufika hiyo kiwango unaonaje? Obedience. It is not easy. Kumbuka kuna huyu servant of God who was called at a young age, the prophet of God in the book of Kings, akaambiwa nenda ukalaani, ukafanya ABCD. Alipokuwa anaenda alikuwa amepewa things to do. Usikule, usifanye hivi, njia yenye utayapitia ukienda usirudie hapo. Akaenda na akafanya miujiza. Hata wakati the king alikuja kumwambia venye anataka, kidole yake ikakauka, akamuombea na ikaendelea. Lakini alipokuwa anaenda, the old prophet akamfuata, akajua huyu ni nabii. Akamwambia, njoo tukule kwangu, mimi ni nabii kama wewe. Alifanya nini? Obedience. Instead of obeying the voice of God that he had heard very well, alienda na yeye. After that, ujue when you move from milk stage, even God is not dealing with you like a child. Ana deal with you like who you are. And immediately after doing that, alienda akauawa, never to return back. Si ni kweli? Akafanya wanyama wakuje wamrarue. The irony of it, the old prophet ni yeye anakuja kumchukua. Obedience. Do you think obedience is as easy as you say? Eh? Trust and obey, for there is no other way to be happy but to trust and to obey is not easy. And when you don't obey, sasa Mungu anadeal na wewe kama uko that level. And you know God deals with you at that level. Moses anaambiwa, go talk to the stone and it will give you water. Anaenda na anagonga. What happens? Anaambiwa nchi ya ahadi utaiona, lakini hutafika huko. Anataka obedience. Obedience is not easy. That is second stage. Anataka obedience to the word. You obey the word of God. Ma'am, when you are making decisions, unasema in this issue ndio nitafanya hivi. Nikifanya uamuzi, ninafanya in reference to the word of God. I will obey the word of God. The other characteristic of this is step 2, unselfish living. Unselfish living means you can give. You can give all you have. Sahi unasema si yako. Yaani mimi na kile nilicho nacho ni chako. You no longer see like it is your effort. Whatever you have belongs to God. So you give unconditionally. In the first stage, Jesus gave unconditionally. He gave his love to you. Now it is your turn to give unselfishly. Lakini ushaijaribu kupeana nguo yako mzuri? Kama sasa ninaona Mary Kabwe ako mzuri kabisa. Nikimwambia, hey, my friend, si unipe lile lida, atasema saa hii hata ni mara ya kwanza ninavaa, wacha nikutafutie ile nimevaa mara mingi. Si ni kweli? Man is selfish in nature. Na tumekuwa na mahubiri mingi ya vile tunastahili kuishi vyema duniani. Lakini hata tunapoenda endelea kuishi vyema duniani, tujue kuna mahali tunaenda. Kwa sababu kuna mahali tulitoka, basi kuna mahali tutarudi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Ni vyema hata tukuakue kiroho, tuanze kuishi vyema, tuanze kuishi vyenye Baba angependa. Jambo la nne ambayo ni a characteristic of this kingdom or this stage, service to God and mankind. The true gospel is to serve mankind. If you want to know you have grown to another level, it is no longer you serving yourself, but you serve others. You serve God. You serve others. Service to others. It's not easy. It is always easy and enjoyable to hear the message of God's love you. Amazing love. The plans God has for you. It's sweet message. Your sweet message ni milk message. But there is that preaching yenye inastahili kukufanya uende kiwango kingine. Na ndiposa unaona Paul anamwandikia Timothy, anamwambia Timothy, that is 2 Timothy 4:4-2. Anamwambia rebuke, correct them and warn them and encourage them. Rebuke. Watu wengi hawachukulii rebuke. Rebuke ni kama kuambiwa aje? Kukemewa. Ungependa nikikukemea utaona 2 Timothy, hebu tuwekee kwa Kiswahili because I'm lacking that word ya Kiswahili naomba. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Wakati tunarekebishwa hatupendi. Ni kweli? Sahii tukiambiwa kuhusu dress code ya kanisa, tutasema my dress, my light. Do you know my light? I know my light. Najua haki yangu. Hata kuna haki za watoto siku hizi. Na in fact watoto wa siku hizi wananifurahisha sana. Mimi zamani nilijua kushautiwa ni kawaida. Ni kweli wale tuko wale wanaona kama tuko pamoja. Ni kweli kushautiwa ilikuwa issue. Imagine Bridget kananiambia, "Shosho, kwa nini umenishautia?" And I remember it's another generation all together. Okay, sasa hata mimi ninajaribu, lakini sisi ilikuwa ni sawa, si ni kweli? Ama Mama Peter huko hapo? Yeah. Ulikuwa unaambiwa, sasa hii kanakuambia ati unanisha. Ananiambia Joro amenishautia. Yaani hakataki hiyo shauti, hawataki hiyo generation, hawataki hiyo shauti, wanataka tukae na mutaratara, si ni kweli? Nataka kusema kwamba kurekebishwa, correction. Correction comes with pain. Correction is no longer the first stage now. God wants you to live accordingly. Lakini tunajipata hatuwezi. Tunajipata wakati mwingi hatupendi correction. Meat, kula nyama is to submit. Submit to rebuke and correction. Ukitaka kujua umeinuka kiwango, if you are able to submit to rebuke na correction, ujue umeinuka kiwango. Mungu amekupeleka kiwango kingine. Nimesema milk is word of encouragement. We need it. We need to teach and meet. What I can define maturity from my own Definition. I'll define maturity is being able to receive correction through the word of God without feeling condemned. Without feeling condemned. Able to receive correction through the word of God without feeling condemned. When you are able to receive the word of God, you are able to get into, to position yourself in the kingdom. You are able to have an identity in the kingdom. Bwana asifiwe. Now you can identify with the kingdom of God. Na akikwambia uache, inakuwa rahisi kuacha. Ningependa tuangalie mambo kama mawili matano hivi, ni mengi. I think I have 10, but I cannot talk about it 10. I'll talk about 2, 3, 4 ile tumalize. Kwa nini hatukui? Kwa nini hatukui kiroho? Jambo la kwanza ni hiyo tulisoma katika Exodus. Hebu tuwekee Exodus 15 verse 22 to 24. Aha. Musa akawaongoza Israeli waende mbele mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Endelea. Verse, the other verse. Yeah? Aha. Walipofika mahali palipoitwa Mara. Hebu underline Mara. Kama uko na Bible yako, underline Mara. Hawakupata kunywa yale maji ya Mara kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Imagine the children of Israel. Ni Mungu amewaleta. Read this Bible text. Enda ujisomee nyumbani. Hebu uniambie kama ni shetani aliwapeleka. Ni Mungu aliwapeleka. Akawapeleka mahali kunaitwa kuna maji ambayo hawawezi kunywa. When God takes us to a pool of bitter water, you are not able to withstand. Na vile walifanya, walianza kucomplain. They started murmuring. Lakini Mungu aliwapeleka. Imagine hawa watoto wamekuja through Red Sea, wameona Mungu akiwapigania, lakini wamefika mahali. Hiyo tunaita bitterness of life. At that point you feel like God is away from you. God does not make sense to you. Why, God, am I going through this? You can't explain. Hebu jaribu kuniambia kwa nini walienda hapo. Do you think like God was not aware there were other sweet waters? Kwa nini waende kwa bitter waters? Kwa nini waende Mara? Was God aware? Yes. God is aware of the pool of bitter water that we go through. He understands perfectly well. And he wants us, though haya maji hatuwezi kuyakunywa, to grow kiwango. Lakini watoto wa Israeli badala ya kuinuka na hata kuongea faith yenye imewatoa Misri, walianza murmuring. Hebu ukisoma hii kitabu ili nifurahisha haki. Hebu soma hii kitabu uone wanapofika ile side, Miriam anachukua drum anapiga, wana celebrate. Watu wale wale walikuwa naiba hosana, wale walikuwa naiba. Yule mtu alikuwa na ushuhuda Sunday, ajekeire niwe ojekeire o Mwathani. Amefika mahali Tuesday, Jesu mwikeire rĩngĩ. That is the nature of man.
Wakati tunapata bitterness of life, when God leads us to those bitter moments, like we call you, come, come, come and serve the Lord. You think serving God is bread and butter? No, it's not. Kuna wengine hata ukiinuka wanakuhate just like that, not because of anything, hatred. Na naamua kuanzia sasa na deal na wewe kama adui yangu. Imagine, it's not easy. Imagine wakiwa hapo, wale walikuwa wanaiba shangwe. In the previous chapter walikuwa wanaiba, sasa wamefika hapa, they are complaining. The bitter waters, they can't drink. When you get to that bitter waters in life, wakati umefika kwa hayo maji yenye hawezi kukunywa, do you think God is aware? Do you think God is not aware? Mara is a great test. You have your Mara, I have my Mara. The issue is, Mara utaihandleaje? Kwa sababu ni lazima ikue. Your test will come. Your moment of test will come. Lakini how do you handle the bitter waters? It remains unto you. Hiyo ndio inafanya watu wasikue, wanakaa tu kucomplain. Unajua kuna mtu haonangi kitu kizuri. Even at the end of this service atakuja aseme, lakini Elder Beatrice aki aliongea hiyo Kikuyu yake tena. Hata sikia neno lingine, ataudhika tu na hiyo Kikuyu. The other thing, you know how that moment of test, it will come, and surely God is aware. Know how to deal with it. How to deal with your Mara. Na number two, our minds remain in Egypt. Hii ilinifurahisha. Hata nilikuwa ninajichekelea tu nikisoma hili neno. Unajua, kwanza mimi niliona hakuna kitu. Hao wana wa Israeli walifika mahali wakawauliza, mahali tumesoma, kwani kule tulikuwa hakukuwa na kaburi? Imagine kaburi. Kaburi. Tunatamani kaburi, kurudi kwetu kwa sababu ya kaburi. Hebu tusome. Tusome Exodus 14:11. Kindly. Uione. You cannot serve the Lord and have your mind elsewhere. Huwezi mtukuza Bwana, huwezi kukua kiwango kama your mind iko bado pahali ulitoka. Hauwezi. Kama akili zako ziko duniani, kama kila wakati utakuwa ukipata shida hapa unaona heri nilipokuwa duniani hakuna mtu alikuwa ananiuliza, heri nilipokuwa, heri watu wale wana live in the past. Oh God, have mercy on them. Na huko unasema heri ni kaburi. What is there in a grave? What is there in a grave to admire? Huh? You know, watu wengi wameshikwa na depression kwa sababu wapendwa wao wameaga. Because they don't move out of the grave. Anashinda akimourn. Hata ukichimba hilo kaburi, would you really like what you find there? What is in the grave? That is my... You keep your mind huko, na si kitu kizuri kiko huko, ni kaburi. Let's read Exodus 40, tuko hapo verse 1. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Your mind is like, I had fun in the other world. Now I've come to Christ. You are telling me to dress Decently. You are telling me it's no longer my dress, my choice. You are not, you don't want me to rest. You are telling me to wake up early and pray. You want me to pray at what time? I'm a working mother. Very busy. When do you want me to read the Bible, Elder Beatrice? Naamka saa 12, naanza breakfast, ninarudi 6, nimechoka, nikupika. When do you want me to read? You cannot serve God with divided attention. You cannot serve God when you feel like you want more of the world. It is time to say, more, more about you. Eh? More, more of you, G.
More of his who died for me.
More, more about,
More about.
more, more, more. This is my story. This is my praising myself all the day long. Imesema siku, nusu siku. Imesema siku nusu. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day.
This is my story. This is
Inakufinyilia? Eh? Praising my Savior.
praising my Savior. All that.
You want fame, you want gold, you want silver, you are busy. All that is in your mind, you want the world. But I want to tell you, mimi sijasema vitu ni vibaya. Vitu vya dunia vyote vimeumbwa vitu furahishe, na vitu vyote ni vizuri. But I have an answer for you. In 1 John 2:15. 1 John 2:15. You cannot serve God double-minded. You want the world and you want the kingdom of God. You have to choose. The two conflict. The two, you cannot manage them. Tuko hapo John. 1 John 2 verse 15. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. That's a warning, I think. Si ni kweli? Eh? Number 3, following wrong leaders. Hatukui kwa sababu tunawafuata imposters. Watu wanaosimama kama wahubiri lakini si wahubiri, ni wale wanakula kondoo. Unaibawa aje Caleb wanakula kondoo? Ile wimbo ya kukula kondoo, hebu ifikiri. Eh? Na wanakula na wanachinja zile nono kati yake. Hauikumbuki? Haya, kunayo atakumbuka. Imposters. Kuna watu wanakuja kama kwamba wao ni wahubiri. Na ukiangalia the book of Numbers 16 from verse 1 to 3, hatutaisoma, ni kuhusu Nathan na Kora. Watu wengi waliangamia just because walitaka Walitaka a substitute. Hawakutaka mhubiri wa kweli, walitaka Kora ambaye alikuwa anasimamia rebelliousness. Anasimamia rebelliousness. And this is a warning to the church. Don't take sides. Don't take sides. Don't look for an alternative leader. Ukiona kiongozi mwenye anaongoza, kama huyu ni kiongozi wa evangelism, ukiona hatoshi, don't look for an alternative leader. Unajua katika hiyo harakati, you are exercising the spirit of rebelliousness. God knew when he chose this one na ulemavu, kwa sababu anatuambia yeye ndio hutufanya tuwe kamili. Hakutuita sisi kama hawa elders kwa sababu walikuwa kamili. Hata mimi niko na udhaifu wangu, niko na mapungufu yangu. Alituita ndio atukamilishe. Every day anatufanyia kazi. Kwa hivyo wakati tunaangalia watu, when I was getting married, I was looking for a dark, tall, handsome man. Impressive. Ninataka kusema si watu wote impressive ambao wako katika will ya Mungu. Those who are impressive, angalia mara mbili tatu. Are they, hapa ndio unaomba discerning spirit. Are they for God? Are they true? Eh? Unajua kuna wengine wakichukua microphone unasikia, hey, tumefika mbinguni. But let me tell you, in the book of 2 Corinthians 11:13 to 5, for those who are writing, you get counterfeit. Satan is a counterfeit. He brings counterfeit. In this, for you to grow, are you able to define counterfeit? Mimi ninaenda, ukienda kwa duka, wenye duka wanakuwa very fast. Akiguza noti yako anakwambia hii ni fake, si ndio? Lakini Wakristo, we are not that fast to note counterfeit. Counterfeit iko. Na ukisoma hiyo kitabu, just for you, enda usome 2 Corinthians 11:13 to 15. Itakwambia kuhusu counterfeit. The other thing that makes us not mature, when we are not able to overcome conflicts. Learn how to overcome conflicts. Conflicts are there. They will ever come every day of your life. Conflicts, they are there. But if you don't overcome conflicts, that is Judges 3:1 to 4. Judges 3:1 to 4. How to fight. Let me tell you, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. It is about fighting. Even in the church, it's about fighting. But learn how to fight. God wants to teach us the art of war. Ukisoma hapo waliwapeleka the Canaanites, the Philistines, na hao wote. What God wanted to teach them, the act of war. Jua kupigana vita vyema, kwa sababu vita hivi ni lazima tupigane, lakini jua kupigana vita vyema. Vita ni lazima zije, ni lazima, ni lazima. Conflicts must come. If you know how to solve conflicts, kudos. You have gone a spiritual mile. You are ahead. Uko sawa. Because the kingdom of God is about being a soldier. A soldier must fight. Tunaanzaga from nursery, tuna pale baby tunaanza na kusema I'm a soldier. What is the work of a soldier? Fighting. Know how to fight this fight well. Jesus is there to teach you. Put the whole armor of God and fight This. Soldiers ni mtu wa kujifanya anataka. Sorry to use this. Ushaiona soja ambaye ako na viatu za juu? It's not a good example. Lakini ushaimuona. Unamuona na magwanda yake rasmi, ati akiambiwa arushe mguu anarusha, si ndio? Kama anataka kukuweka hivi ako pamoja na wewe. Akirudisha mguu na nyuma hivi, kiatu inasema kanyanga shingo na anakanyanga palipo. Sawa, si ni kweli? Nataka kusema ni lazima tumvae Kristo na ni lazima tuwe hardened. Most of us are quitting because there is a little food in the church, a little water in the church, a little relaxation in the church, and now you are quitting. You don't want. Be hard. Harden yourself, and only the Lord can do it for you. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaoshinda ni wale wamestahimili. Bwana asifiwe. The other one, but I think I will end there. It is eating of manna daily. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanapewa mana kila siku, na walikuwa wanaambiwa msichukue mpaka ya the following day. Mchukue ya kila siku. What is the meaning of manna? The bread of life. Jesus is the bread of life. Unamwambia, feed me till I want no more. There is manna for every day. There is a voice of God for you every day. Kila siku. Kila siku. Neno la jana will not take you far. There is what God wanted you to do yesterday, and this morning there is what God wants you to do. Are you aligning yourself with the Word of God? That's why you have to read your Bible every day. That is why you have to look for that manna from heaven. Walipokuwa wanapewa mana, there were instructions. Wasiweke isipokuwa siku ya the Sabbath day ndio waweke hakula kesho. Lakini hizi siku nyingine wangeweka, ilikuwa inakuwa destroyed, si ndio? So what is manna? Manna ni mkate wa kiroho. Kula. Read your Bible every day. Pray every day. Read your... And if you want to grow, move out of your comfort zone. I'll not explain that. But move out of your comfort name in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we want to grow spiritually. There are hindrances, but God, help us to overcome through the Spirit of the living God. How I pray that you equip us, and this word will multiply in our lives. This word will be written in our hearts that will not sin against you. Our prayer of faith in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.